Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiwa twaendelea na somo la Asiratun Nabawiya mlango wa 59. Sin sual: udhkur ma'arakata al-khandaqi waliman hazama al-kuffaru. Udhkur, taja, ma'arakata al-khandaqi, vita na mapambano ya Khandaq, waliman hazama al-kuffaru, na kwa nini walishindwa makafiri. Nazalat Quraishun bimujtama'il asyali, walishuka Makureishi kwenye makusanyiko ya Zimba. Makureishi walishukia katika sehemu ambayo yakusanyika Zimba. Zimba ni maji ambayo yapita kwa wingi sehemu moja, wakati mvua imenyesha kuna maji yapita kwa nguvu kiasi hufukua na ikaharibu vitu ambavyo viko mbele yake. Yale ndio yaitwa maji ya Zimba. Sailun, mufradi yake ni sailun. Al-asyal ni jam'i. Na hii sehemu ndio maji yote yanaokuja kwa na Zimba hukusanyika hapo. Ndio hii sehemu ikaitwa Mujtama'il Asyal, na yapatikana katika sehemu ya Juruf na Zaghaba, sehemu ya magharibi ya Uhud, sehemu ya magharibi ya Uhud. Ma'a man tabi'ahum, pamoja na waliowafuata Makureish walishukia hapo katika makusanyiko ya maji ya Zimba. Wa Ghatfanu, na wakashukia Ghatfana kabila hilo. Waman tabi'ahum, na walo waandama wao waliowafuata wao, ila janibi Uhudin, upande mwa jabali la Uhud. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuslimuna, na Waislamu. Waja'alu dhuhurahum ila sal'in, na wakajalia maungo yao, yani migongo yao, ila sal'in, kwenye jabali la Sal'i. Sal'in ni jabali. Wal khandaqa, na wakalijalia khandaki, bainahum, kati yao, wa baina alqaumi, na baina ya wale kaumu makafiri. Ikawa jabali liko jabali la Sal'i liko katika nyuma ya Waislamu na ile khandaki liko kati yao na baina ya wale kaumu makafiri. Khandaki hapa ni khandaki, hapo ni makafiri na nyuma ni jabali la Sal'i. Thumma aslama Nuaim ibn Mas'ud, kisha akaslimu Nuaim kijana cha Mas'ud al-Ghatfani al-Ashja'i. Huyu ni katika kabila la Ghatfan al-Ashja'i, alislimu. Waktashdidadi al-hisari, wakati wa kukazika kuringizwa. Fakhadhala anil muslimina, akawatolea nusrani makafiri kwa Waislamu. Fakhadhala anil muslimina, akawatoa makafiri kwenye nusra ya Waislamu, yeni akawa atasimama upande wa Kiislamu wa Uislamu kwa kuwatoa nusrani, yani kuwa kama lugha nyingine kama kuwasaliti, akawasaliti wale makafiri kwa Waislamu. Kwa sababu gani?
Aliposlimu aliteza pati kubwa sana, dori kubwa sana la kufanya tafriq na tashtit katika upande wa makafiri. Wao walikuwa hawajui, alislimu kwa siri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia jukumu la kuenda kutia mgawanyiko na fitna katika lile jeshi la mushrikina. Lianna alharba khud'a. Na waweza ukauliza kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu vita kuhadaana. Sasa yeye alienda katika kabila hii, kaenda katika makabila moja moja, akiwaambia wajua wale bwana msiwaamini wale waweza wakawa wao na mpango wao, nyinyi mwashikana na wao, kumbe. Kisha yuenda katika kabila lengine, tuseme pana Bani Quraidha, pana Ghatfana, pana Hudhaili na yale makabila ya maahzab ahzab, huenda moja moja akiwatia shaka kuhusu kabila lile. Msiketi hapa mwaona wale wana habari, mfano kama hivyo. Sasa ikawa hawaaminiani, wale wakapiga mahesabu, yaonekana tulioambiwa kweli. Ikawa hakuna kuaminiana katika yale makabila ama ahzab, mpaka wakashindwa na wakagawanyika kwa sababu ya zile fitna na ule mgawanyiko na shaka ilotiwa kati yao. Na Nuaim ambaye alitumia hiyo khud'a, ndio hiyo alharbu khud'a, vita kuadana. Fakana sababa hazimatil mushrikina, ikawa ni sababu ya kushindwa mushrikina. Udhkur nasrallahi lilmuslimina ala alkufari wa khasaira aljanibaini, taja kuwanusuru Mwenyezi Mungu Waislamu ala alkufari, juu ya makafiri, wa khasaira aljanibaini, nataja khasara za pande mbili, ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Arsala Allah subhanahu wa ta'ala ala alahzabi rihan, alituma Mwenyezi Mungu ama aliutuma Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawi na atushieo ni wake. Ala alahzabi, alituma kwa ahzab yale mapote, rihan, upepo ndo mafuulu ulotumwa, fi layalin shatiatin, katika masiku ya kusi, katika masiku ya kusi, yani usiku ambao ni wa kusi. Kusi ni siku zile za baridi, siku za baridi kali, kama sikosei kizungu huitwa winter. Basi Mungu naye pamoja ni siku za baridi na akaletana upepo, sasa ikawa ni yazidisha ile baridi. Na kaskazi ni zile siku za jua kali, siku za ambazo hakuna sana mvua wala ubaridi. Wa usibu bilbardi shadidi, wakapatikana na baridi kali, baridi ya ule msimu na baridi ya upepo. Wa usibu bilbardi shadidi, wakapatikana na baridi kali sana. Wa arsala Allahu alaihim junudan lam yarauha, na akatuma Mwenyezi Mungu juu ya makafiri ama ahzab majomo maaskari ambayo lam yarauha, hawajawahi kuona ama kuyaona. Wastushhida minal muslimina sittatun, na wakafa shahidi kutokana na Waislamu maswahaba sita, ambaye mmoja ni Saadi ibn Maadh, huyu alikufa kwa sababu ya chembe, alidungwa na mshale, na wa pili ni Anas bin Aus, na watatu ni Abdullah ibn Sahli, wanne ni At-Tufail ibn Nu'man, watano ni Thalaba ibn Ghanama, wa sita ni Ka'bi ibn Zaid.
Yule ambaye nyuma tulimsoma alionusurika katika kundi la maswahaba waliouliwa kwa kufanyiwa vitimbi walipoombwa kutoka kwa Mtume, waliuliwa wote isipokuwa Ka'b ibn Zaid. Yeye alikuja akafa katika vita vya Khandak shahidi. Wastushhida wakutila min alkufari thalathatun, na wakauawa kutokana na makafiri watatu. Nao nani? Ni Hasan ibn Amrin na Amr ibn Abdiwuddin na Ibn Naufal ambaye ni Naufal ibn Abdullah, hao ambao tumewasoma mlango wa nyuma. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana makosa yoyote tutaeleza katika sehemu ya comment, na twashukuriana kwa juhudi zetu tunazoendelea, kwa wale wote ambao wana subscribe na ambaye hawaja subscribe pia tuwaomba musubscribe ili khairi kama hii izidi kuenea na kupata nguvu. Tusisahau pia kulike na kushare kwa wengine ili faida kama hii iwe itakuwa jamia shamila. Na hatutowasahau kuwaombea dua mashekhe zetu na wazazi wetu al-ahyai minhum wal amwat. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na waliotangulia katika Darul Haqi awaweke pema pamoja na wema, na sisi atupe hima na mwamko na kupendana. Wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.